Kundi moja la wanawake katika kaunti ya Nyeri limeanzisha mradi wa kukabili uchafuzi wa mazingira kwa kutengeneza vikapu na begi za kina mama wakitumia mifuko ya plastiki. Murimi Mwangi alikuwa Nyeri ambapo alikutana na kundi hilo.
Mavazi yao nadhifu yanakinzana kabisa na uchafu kwenye jahili la taka. Ukiona walivyochangamkia shughuli hii, huenda ukawahusisha na jamii ya kurandaranda barabarani, ila glavu hizi walizozivaa mikononi labda zitakushawishi kuwatizama kwa jicho la tatu. Na ukidhani maajabu yao yameishia hapa jani, subiri hadi wafikapo nyumbani. Tuseme sasa ndio haswa shughuli halisi iliyowapeleka kwenye majaa ya taka inaanza. Taratibu wanazigeuza karatasi hizi za rangi tofauti kuwa kama nyuzi za ususi. Malengo yao ya siku hii yakifanikiwa kupitia bidhaa hizi za kuvutia.
Sana sana tunatengeza vikapu. Hizo ndio zanunuliwa sana. Tunatengeza clutch bags zile za wasichana. Tunatengeneza pencil holders.
Kwa mwezi moja tunaweza tengeneza 5 bags, but pia ni different things. It depends on which order tumepata.
Na usiwaone hivi tu, hawa wote ni wasomi, kila mmoja akiwa na shahada ya chuo kikuu. Ila kwa miaka 5 iliyopita hii ndio imekuwa kazi yao. Lengo lao kuondoa kero la mifuko ya plastiki.
Ukiyachoma pia utakuwa umechafua mazingira kwa kutumia kwa ule moshi ambao utakuwa ukitoka kwa kuchoma makaratasi. So
Tukiangalia, tukiendelea kufanya hii kazi, makaratasi yanapungua. Hayaishi kabisa kwa sababu hatutumii yote, lakini yanapungua.
Tunaona mbali yani. So tunataka kwanza sana sana kupatent our idea so that we can own it with the papers and everything. Alafu bado tuna diversify.
Na je, wanaowajua wanawake hawa kuwa wasomi wenye shahada za chuo kikuu husemaje wanapowaona wakichakura chakura kwenye majaa ya taka?
Wanaongea tu. Kwanza hasa hasa tumetoka huku Nyeri, huku ni kwetu. So almost everyone knows you. Wanakuona kwenye njia, pengine watembea tu umeokota kikaratasi kichafu, wanashindwa.
Yaani siku hizi anaokota makaratasi, hajui utatumia kufanya nini sana sana. So but si tunajua umuhimu wake.
Marafiki wetu after wakifanya shopping kwa supermarket, usiku unatupa hizo paper bags, unaniwekea.
Ni kati ya bidhaa wanazozitengeza kutoka kwa karatasi ambazo zimekuwa kero kwa wahifadhi mazingira kote duniani, na sasa ombi lao ni kwa Wakenya kuzinunua kwa wingi ili kufanikisha azma yao kuhifadhi mazingira. Murimi Mwangi, KTN Leo, kutoka Ruring'u, kaunti ya Nyeri.